Yes, inakuwaje? Ni Mr. T Tambo kwenye mic ya Niyo TV. Ukiniona mimi umeiona Buja Movie, na ukiniona mimi tena umeona Kitaa. Lakini siku ya leo tupo kwenye Buja Movie. Bana, siku ya leo niliamua kutembelewa na mwigizaji fulani hivi ambaye anajituma sana katika kazi zake. Tupige naye story mbili tatu. La kufanya ni aje? Usikose kusubscribe channel yetu ya Niyo TV. Panakuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa anapata vipindi vyote vya Mr. T Tambo kwenye Niyo TV. Bana, Niyo TV ndio TV ya vijana. Uko wapi? Kama huja subscribe, we gonga subscribe, alafu tukutanane kama kawaida. Yes, kama nilivyokuambia kwamba right now niko naye mwigizaji wa filamu hapa, handsome mmoja hivi wa maeneo ya kota za Kamenge. Kama kawaida tunataka tuchonge naye, tupige zetu story hapa, tuko tunajiongelea about Buja Movie, vile Buja Movie inaendelea hapa na pale, nafikaje. Mambo vipi mzazi?
Niko poa sana.
Uko fresh?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Mr. T, kizazi cha watangazaji. Je, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Patient ama kwa Kifaransa tunasema patient.
Patient.
Yes.
Patient.
We.
Eh bana, niambie kwanza kitu gani ambacho labda ukisikia kwamba kuna interview uwezi kabisa ukasahau kuja nacho? Ukisikia kwamba umealikwa kwenye interview alafu uwezi kabisa kusahau kuja nacho.
Yani kitambulisho, yani mimi huwa sisahau kutembea na kitambulisho yani.
Kitambulisho. Alafu hela vipi?
Ila nauli sawa.
Eh bana, una masaa mangapi ukikaa kwenye WhatsApp mida ya usiku?
Nakuwaga na muda wa kutosha kwa sababu huwa mimi na marafiki wengi sana wanakuwa online usiku, wako nje, afu masaa yetu ya huku na kule Ulaya yako tofauti.
Yeah.
Unakuta labda sisi saa 1 usiku kule kwao ni saa 6 usiku. Sasa tukiongea yani kwa sababu kule kwao inakuwa ni kama mchana vile.
Chana ya.
Yes, tunaongea muda mrefu sana. Naweza maliza hata masaa 6 niko kwa line.
Yeah.
Haya.
Ni mtu gani ambaye akikuandikia message kwenye WhatsApp huwezi kabisa kawa kumjibu?
Mwanamke wangu.
Mwanamke wako unamaanisha nini mzee?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako, yani akikuandikia message ni hapo hapo unamjibu.
Yes.
Hivi kati ya mama na mpenzi wako yupi ambaye ana thamani sana kwenye maisha yako ya kijao ya ujana?
Mamangu.
Kivipi?
Kwa sababu mama yuko juu ya kila kitu chote. Ndio maana nimesema mamangu.
Kabisa. Na unalipi la kuambia kwanza watazamaji wa Niyo TV?
Wawe tu makini wa kufuatilia Niyo TV kwa sababu ina mambo matamu sana, naipenda sana.
Alafu kufuatilia vipi? Wanaifuatiliaje bila kubonyeza ile sehemu?
Yeah, inabidi wafuate YouTube wasikose kusubscribe. Yes, ili waweze kupata mambo mengi.
Mbona kama natabasamu? Basi nafurahi sana, hizo ilikuwa ni story tupashe kidogo ili kama tuingie kwenye kipindi chetu. Pasia, tuambie unajishughulisha na kama ulivyotuambia wewe ni mwigizaji. Kazi gani nyingine ambayo unajishughulisha nayo kinyume na uigizaji?
Mimi nafanya mishemishe ya mjini tu kawaida kama vile mwanaume mpambanaji, yes. Yeah.
Mishemisho, kimaanisha mishemisho unamaanisha dili gani?
Nikisema mishemishe maana yake ni kama yani sina kazi, yani kanuni, yani kila dili nakuja nikiwa na time mimi naipiga kwa sababu mimi napambana na kazi zote.
Kama inavyosemekana kwamba kila mwigizaji yote lazima awe na sehemu nzuri anapopaishi, kota nzuri ambayo iko tofauti. Kivipi wewe unakaa kwenye uigizaji alafu upo kwenye kota Kamenge?
Mimi ni mwigizaji, unajua kuna vitu vingine huwa vinakuja kwa wakati. Kuna yeye naweza kusema ni hali tu, kwa sababu kuna vitu vingine yani vinasababisha na hali tu, yani hali ndio inasababisha niwe mahali hapa yani. Hali ikiwa poa, unajua mtu kutanua ni kitu rahisi sana.
Kabisa.
Yes.
Una ndoto ya kuigiza na mwigizaji gani wa kike ambaye ni star nchini kwetu Burundi?
Mwigizaji wa kike.
Yeah. Ambaye ni star nyumbani kwetu Burundi.
Kuna mwigizaji ambaye mimi nampenda sana anaitwa Medi. Nampenda sana. Naona nikishoot naye movie inaweza kawa poa.
Kwa hiyo Lost Fortune vipi? Kwa sababu tulimuona Medi yupo ndani na tuliweza kupiga naye story mbili tatu, akatuambia ujio wake. Labda tuzungumze tofauti na waigizaji wenu nyinyi, ni mwigizaji upi wa kike ambaye una ndoto ya kuigiza naye?
Hapa kwetu nchini Burundi.
Star imaanishi ni wa movie tu.
Star.
Yeah.
Aiza wa kuimba,
Star yani ndio maana ya star mzee.
wapo wengi sana lakini naona mwenye ana hisia za filamu ni mwimbaji ambaye anaitwa Chany Queen.
Chany Queen.
Yes.
Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuongea na Chany Queen saizi, labda yuko fuatilia interview yetu, alafu unalipi ambalo unaweza kumwambia kutokana na talent yako?
Talent yangu mimi.
Yeah.
Lipi la kumwambia hii kwa sababu ya talent yangu?
Yeah.
Siwezi nikamwambia ni support kwa sababu yeye anaimba, mimi naigiza, unaona? Ni kunisupport tu, yani awe shabiki katika Mashabiki wengine.
Yaani unamuita Chany Queen au shabiki yako?
Yes.
Eh bana, Chany Queen, huu ni ujumbe wa Mr. Patient. Itamani sana wewe uje kuwa shabiki wake kwenye movie zake. Basi tukiingia kidogo kwenye kazi yako ya Lost Fortune. Matarajio yako vipi ya kuiachia hiyo filamu?
Matarajio ni mazuri sana kwa sababu nikiposti hata cover ya ile Lost Fortune, kuna watu wengi ambao wako nje wana shauku kubwa sana kuweza kuiona hiyo movie. Naweza nikasema yani watu wengi wanaingoja kwa hamu. Sasa mimi pia naingoja kwa hamu kwa sababu ni movie nzuri sana ambayo yani ukitazama kwa nani cover yenyewe, yani ina ladha fulani, yani mtu ana hamu kubwa sana.
Imetisha kivile.
Inatisha yani. Sasa matarajio yayo kwangu mimi ni mazuri sana kwa sababu naiamini ile movie itakuwa poa sana.
Nina imani kwamba una ndoto ya kuinua nchi ya Burundi kimataifa.
Ndio.
East Africa ina nchi ngapi?
East Africa ilikuwa nchi 5, sasa hizi ni nchi 6 kwa sababu na Kongo imeingia ndani.
Yahitaji zizaje hizo sita kidogo tuzisikie, alafu kuna swali linakuja hapo kati.
Kuna Burundi, kuna Tanzania, kuna Uganda, kuna Kenya, kuna Rwanda na Kongo hivi imeshaingia ndani.
Alafu Sudani vipi?
Ah, na hiyo ilikuwa na hiyo imo, lakini imo, yes, imo ndani.
Yani ni kusema vile Bujumbura na komine 7 ni kumaanisha kwamba na East Africa kuna nchi 7.
Ah. Yeah, ni hata ndio hivyo tu, ndio hivyo.
Mbona uongei kweli?
Basi ndio hivyo, sijasema.
Wewe si mwigizaji wa Burundi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona tukibaki kwanza kwenye Burundi au Bujumbura kabla tujaenda East Africa sana. Kwa hiyo wewe upo komine gani? Unapambania filamu komine gani?
Komini Ntahangwa ndio mimi naishi. Yes.
Na ndio unaipambania kwamba ije kuwa komine ya kwanza kuigizaji.
Ndio.
Katika komine ngapi?
Katika komine tatu.
Katika komine tatu. Unatamani sana komine yangu ije kuwa yeah, na East Africa kama ulivyosema kuna nchi 6 alafu tukaongeza ya 7.
Ya kwanza
Kwa hiyo ni nchi gani ambayo umeshaona kwamba Burundi imeanza kupita kidogo kifilamu?
kifilamu. Naweza nikasema Burundi haijakuwa juu kama kivile yani sisi tunavyozani. Hatujakuwa juu sana, lakini tunatarajia kuwa juu kwa sababu palipo Mungu yote yanawezekana. Ndio hivyo yani. Lakini nikiangalia nchi zingine zimeshasonga mbele kwa mambo ya uigizaji, unaona. Sasa siwezi nikasema tuko mbele aidha tuko nyuma, lakini tuko kati kwa kati. Tunategemea pamoja na Mungu tutafika.
Patient wa zamani wa kipindi kile hujakuwa mwigizaji na wa kipindi hicho umeshakuwa mwigizaji, utofauti uko wapi?
Utofauti upo kwanza, yani naweza nikasema utofauti upo kwa sababu kipindi kile nilikuwa mtu wa kawaida, kwa sababu unajua mtu kama hujakuwa star unakuwa mtu wa kawaida. Lakini mtu kishakuwa star unakuwa yani uko mtu tofauti kidogo. Kwa sababu kuna gisi unapita watu wanakusalimia vipi poa, yani urafiki unakuwa wengi na urafiki ndio mashabiki na mashabiki ndio wa boss. Yani bila wao mimi siwezi kwenda fasi.
Labda tusifichane, unasema eti kazi na dawa, wewe kazi na nini?
Ni kazi na sala.
Kazi na sala. Hivi sala imesha kulipa
Sala imesha nilipa.
kweli?
Nilipa, yeah.
Eh bana, basi usidanganyi, tuambie ukweli, sala imesha kulipa kabisa.
Sala imesha nilipa.
Eh bana, huyu ni Patient anakuambia kwamba kazi na sala, na anakuambia kama kawaida sala imeshamlipa. Wengine wanasema kazi na dawa. Huyo ni Dangote, tulimsikia kwenye nyimbo yake, alafu ikawa kama vile ni nyimbo kwa wasanii wote kwamba ili mtu aweze kutusua kidogo lazima kazi na dawa, lakini jamaa akatuambia kazi na sala. Eh bana, basi tupatie kidogo siri ya mafanikio yako.
Siri ya mafanikio yangu ni kwamba Mungu nimemtanguliza mbele, ndio maana naweza nikasema mafanikio yangu yako poa, kwa sababu unajua hata wana wa Israeli safari walikuwa ndani, walimweka Mungu mbele, ndio maana wameweza kutusua kwenye bahari ya Shamu, wakafikia kwenye nchi ya ahadi.
Alafu hapo ndio nimeelewa kama wewe ni kazi na sala.
Yes.
Kumbe na uchungaji uko ndani yako.
Mimi namwamini Mungu, ndio maana huwa mimi nafuata mambo ya Mungu sana.
Eh bana, Gasore unamwongeleaje? Gasore ni comedian ambaye anajulikana, unamwongeleaje?
Poa tu, yuko poa. Mimi namwongelea poa tu.
Eh bana, director wako unampatia percent ngapi katika kipaji chako?
Katika kipaji changu. Yani kama yote kwa yote, kwa sababu yuko poa sana. Ananifikisha mahala ambapo nilikuwa nategemea na naona kama nikiendelea na yeye nitafikia malengo.
Kabisa. Eh bana, hivi unaamini kwamba yale ambayo director anakufunza kabisa unayachukua na kuyatendea haki kwenye filamu zako?
Yes.
Eh bana, chukua mic. Chukua mic. Alafu chukua mic, anakuwa na waigizaji kufanya nao interview ni vizuri. Niongelee maneno matatu mazuri ambayo yanaweza kumshawishi Mtu fulani hivi ambaye unampenda akakujongelea.
Mtu ukisema mtu fulani ukisema mtu fulani sijaelewa mtu fulani.
Mike mzee. Mtu yeyote, ikiwa ni mama yako, ikiwa ni baba yako, ikiwa ni mpenzi wako, yule yote ambaye unajisikia. Maneno matatu.
Maneno matatu.
Yeah.
Kwanza nikiongea na watu wote, siongee na mtu mmoja.
Mmoja, mimi naomba mmoja.
Yani sielewi, yani mmetaka kumaanisha ni
Maneno tu matatu kama yuko mbele yako alafu unamwambia chochote kile.
So la kwanza ni kama yani kama vile mwanamke wangu yani.
Sawa. Wanasema action.
Yani la kwanza naweza nikamwambia kwanza kama mimi nampenda sana. Yani pia namheshimu pia.
Kweli hao ndio watasababisha karibu yako.
Yes, kwa sababu unaona kuna jinsi unaweza kumpenda mtu.
Yaani unacheza kama vile wewe una act na mtu ambaye yuko mbele yako.
Yuko mbele yangu yani mwanamke ai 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 ai.
Yeah.
Ngumu sana yani.
Kwa nini wewe si mwigizaji?
Ya mimi mwigizaji yani unaona.
Bana, huyu ni mwigizaji anameniangusha siku ya leo Pasia, lakini ukiangalia ni mwigizaji ambaye anajituma sana kwa upande mwingine, na kama ulivyosikia cover yao ilikuwa inatisha. Lost Fortune ni cover ambayo ukiona inakuja na kivutio fulani. Hebu bwana Pasia, labda wewe sio mwigizaji wa mbele ya interview
Unajua kuna vitu vingine vinaomba yani iwe kama confidential vile. Yani inakuwa kama siri kwa sababu usimfanye shabiki akaweza kupata utamu wote. Sasa inabidi shabiki kuna vitu ambavyo vinatakiwa unamficha sometimes, unaona, ili awe na hamu ya kuweza kuzifuata kazi zako.
kabisa.
Sasa ndio maana ukiniambia yani nifanye kitu, yani shabiki wangu inabidi ajue kama mimi ni msanii ili aweze kuona huyu jamaa anamwambia fanya hivi afu hajakifanya.
Kabisa.
Acha nikatafute kazi yake niweze kuona anafanyaje. Yani sio kwamba siwezi kufanya hapa mbele ya interview au sio kwamba naweza, lakini namfanya shabiki wangu awe na hamu ya kuweza kunifuata kwenye YouTube, aweze kusubscribe channel yetu.
Vizuri sana.
Yes, aweze
Bwana, niambie kweli. Unakula nyama nguruwe? Naambia ukweli. Si nyama tu kawaida.
Nimewahi kuikulishwa na mtu hapo, sijui kama ni yeye.
Yaani ya wilagi. Hata saizi niyo TV kama kuzia nyama nguruwe uli.
Sisi. Hapana.
Kweli. Ni wasanii tu ndio wakuli hiyo nyama au wasanii wote wanakula tu.
Nyama unajua kila kitu kinafanya mtu ni maamuzi ya mtu. Yani sijamuaga yani, lakini nishagawahi kuikulishwa na mtu, lakini ikawa nimechukulia tu hivyo kwa sababu kitu kikipita kinapita tu.
Kabisa. Kwa kumalizia malizia mwanangu wa nguvu, nashukuru sana kwanza kunipa hiyo nafasi ya kuweza kupiga nami story kwenye kipindi changu cha Buja Movie.
Yeah, pia nashukuru na mimi kwa sababu pasipo nyinyi watangazaji hatuwezi tukafikia popote.
Kabisa. Ni lipi unalo labda la kuongelea kutokana na waigizaji vile labda kwa upande mwingine unashindwa kusupport Buja Movie?
Yani kikubwa zaidi ningeweza kuambia yani waipende Buja Movie kwanza, kwa sababu gisi Buja Movie ilikuwa miaka 3 inapita, aidha 5, na hivi gisi ipo, yani Buja Movie inapiga hatua. Sasa yani waweke bidii, yani pia na wamweke Mungu mbele, yani naona hivyo yani.
Swali la kizushi, ni swali gani ambalo upendi mtangazaji akuulize?
Yani kuwa mimi na mke.
Kwani una mke?
Mimi na mzazi mwenzangu, sijakuwa na mke kwa sababu sijamweka ndani.
Kwa nini hilo swali upendi uulizwe?
Kwa sababu kuna vitu vingine vinakuwa gani vya private life, unaona.
Private. Bana Pasia, tunashukuru sana kutupa muda mzee. Kwa hiyo basi wasii watazamaji wale ambao hawaja subscribe channel hii channel napenda kuita channel ya vijana.
Asante.
Kwa wale ambao hawaja subscribe channel yetu ya vijana, waambie waweze kutufollow kila sehemu ambapo Niho TV iliyopo.
Yes, ningeambia nyie mashabiki mtufuate kwenye YouTube channel yetu ya Niho TV, msikose kusubscribe. Yes, na kucomment.
Alafu kuna kitu ambacho unanifurahisha sana. Sehemu ya subscribe napenda kuweka tabasamu. Au ndio vile ulifunzwa?
Subscribe inapenda yani inaomba umakini sana kwa sababu watu wengi wanashinda kusema.
Asante sana mzee.
Asante pia.
Eh bana, kama kawaida ni Mr. T, nilikuwa na mwanangu wa nguvu Mr. Pasia, tuliweza kupiga naye story kama ulivyomsikia. Aliongelea mambo mengi sana kutokana na Buja Movie, aliongelea mambo mengi sana kutokana na kazi zake ambazo anazozifanya. Usikose kusubscribe channel yangu hii ya vijana. Kama uko kijana alafu unashindwa kusubscribe, ni kusema kabisa una mapenzi na nchi yako ya Burundi. CEO wa life yake ni wewe mwenyewe. Tunaanza na wewe kwanza, halafu tunaenda kitaani. Asante sana. Nyuma kamera ninaye mkali wangu Mr. King Luchan. Asante.